Akawa yafanya vibarua. Na mimi inshallah leo namtaja tu, zawadi yake nitachukua mimi, wala usisimame tu, hatuna vita na kupenda kama mwanangu, lakini zawadi yako nitachukua mimi. Nilimuuliza, mbona huji madrasa? Anambia si tumaliza kila kitu. Sasa tumaliza kila kitu ndio hii zawadi yako inshallah. Hiyo kanzu nitaivaa mimi, hata kama initoshi nitaongeza kikoi chini ili initoshe tu. Abdul Karim Abdallah akijirekebisha mwakani, akishika namba tampa zawadi. Namba mbili ni Said Said, huyu ampata suna ya masharifu. Masharifu kuna Ahmad Ahmad Badawi, na yeye huyu ni Said Said Ad-Daghawi, Mdigo kutoka Ukunda kule, mtoto wa boarding, na ustadhi wake yuko hapa, amekuja mashallah kuja kuwatunza watoto wake. Ustadh Bahati, naomba umtunze kijana, amefanya juhudi mzuri. Watatu ni Abdallah Said. Abdallah Said ndiye watatu. Hawa wote ni boarding. Kisha wa kwanza upande wa day hapo hapo thalith ni Aisha Said. Aisha Said ndiye wa kwanza. Wa pili ni Ali Said, mtoto wa naibul mudir wa Al-Karim. Ali Said ndiye wa pili. Watatu upande wa dei hakuna, hakuna watatu. Alfaslu thani, wa kwanza ni Abdallah Omar boarding, fanya haraka, Abdallah Omar. Wa pili ni Abdallah Maro. Abdallah Maro ndiye wa pili, fanyeni bidii. Na watatu ni Daud Rashid. Huyu kijana unipa tabu sana. Daudi ana juhudi ya masomo, lakini kila ukimtafuta ambiwa antoka. Umeenda wapi? Nimeenda kwa mamangu, maana kuna mama yake yuko hapa jirani. Sasa ile boarding yake yuaishi nusu nusu yeye, lakini inshallah tutapambana baada ya leo. Upande wa dei fasithani aliyekuwa wa kwanza ni Abdallah Said. Abdallah Said kijana mdogo. Wa pili ni Khamis Suleiman. Khamis Suleiman, chukueni hizo kanzu mswalie tarawehe. Watatu upande wa dei ni Rahma Rashid. Rahma Rashid. Alfaslu alawwal. Alfaslu alawwal, upande wa boarding aliyekuwa wa kwanza ni Dima Muhammad Salim. Dima Muhammad Salim, mjomba wake yuko hapo, tuomba amtunze kijana wako huyo, amfanya bidii, naomba umpe noti kisha umtemee mate inshallah. Juzi nilikuwa Tana River, mamake anambia inshallah huyu Dima atakuwa shekhe, na ni kijana makini. Mwenyezi Mungu amjalie hivyo hivyo, asiwe na simu. Tumwangalieni mwakani atashika tena namba, akikosa jueni ameingia kwenye chama. Dima Muhammad Salim. Wa pili ni Yunus Hussein. Yunus Hussein, babake huyu kijana ni katika wale watu walikuwa akinisaidia saidia Mambrui. Alivyoniambia namleta mwanangu, nimemwambia na mimi inshallah tahakikisha mtoto wako amekuwa shekhe zaidi yako wewe. Mtoto alenda, na ndiye mwalimu wa Sheikh Kishki yuko hapa. Watatu ni Omar Muhammad. Omar Muhammad, huu ni upande wa adakhili, wale watu wa boarding. Upande wa day, wa kwanza alfaslu alawwal ni Mama Shekha. Mama Shekha, somo yako kwa namba moja, mtunze. Shekha Omar Dima, mwanangu nilipomzaa nimetabaruku na jina la Mama Shekha ambaye ametoa wakfu ardhi hii ya Al-Karim, na mpaka leo Al-Karim ya pepea. Ni mama yetu twampenda maskini, na zawadi endampa yeye mwenyewe somo yake. Basi mtunze kama 10,000 hivi ili leo na mimi nitapata nyama, tapumzika kununua nyama leo inshallah.
Wa pili ni Hassan Jefa. Hassan Jefa ndiye wa pili, nenda kapokee zawadi. Watatu ni Firdaus Said. Firdaus Said ndiye watatu. Arraudha ba. Arraudha ba. Wa kwanza ni Mwanatumu Uthman. Mwanatumu Uthman ndiye wa kwanza. Wa pili Aisha Ali. Wa pili ni Aisha Ali. Wa pili vile vile ni Amina Omar Dima. Amina Omar Dima amenambia kule nyumbani mimi nimezihifadhi zote, lakini ajabu kwa wa pili hakuwa wa kwanza. Nadhani huyo atatunzwa na mamake. Mamake yuko hapa, mimi vile hakushika namba moja mwakani inshallah. Na watatu ni Suleiman Mangali. Suleiman Mangali ndiye aliyekuwa namba tatu. Arraudha Alif, wa kwanza ni Muhammad Salim. Muhammad Salim, twende tuchukue zawadi haraka haraka. Wa pili ni Bilal Nasir. Bilal Nasir. Watatu ni Rashid Hassan. Rashid Hassan. Na watatu vile vile ni Rayyan Rajab. Watatu vile vile ni Rayyan Rajab. Ende apokee zawadi yake. Kufikia hapa tuna kilasi cha akina mama. Tuna kilasi cha akina mama, na walilahi alhamdu, hawa kina mama wana juhudi kubwa, kwa sababu katika walimu ambao tuko nao hapa Al-Karim ni ustadha wetu Ustadha Batuli, ambaye ni mke wa mwalimu wetu Sheikh Muhammad Omar Dima. Amesoma kwetu kuanzia Raudha tukiwa tuwasomesha mimi na Ustadh Barisa kitambo mpaka akawa ustadha. Sahi yeye ndiye asomesha Al-Karim darasa la akina mama. Kidogo amepata mtihani wa ugonjwa kipindi hiki cha mitihani, yeye alikuwa amelazwa Makadara, hakushuhudia hata mtihani mmoja. Imebidi tusimamie sisi walimu wa kiume, lakini kina mama wakafanya mitihani yao, walilahi alhamdu, na wamepasi wote wakawa namba moja na namba mbili. Twamwombea Mungu ustadha wetu inshallah azidi kupata nafuu, japo ashatoka Makadara, lakini bado yuko katika ile hali ya kuangalia angalia mwili. Twamwombea Mwenyezi Mungu. Katika hawa mama zawadi zao ziko hapo, watapokea kwa Ustadha Nashe, Ustadha Rahma, Ustadha Aziza. Mama wa kwanza ni Mama Mariam Omar, na vile vile wa kwanza mwingine ni Mama Ummi Muhammad. Wa kwanza mwingine ambaye twatarajia karibuni atakuwa ustadha ni Ummu Tashrifa Said, na wa kwanza vile vile ni mamake Ummi Omar, shika Sheikh. Na mwingine pia aliokuwa wa kwanza ni Mama Khadija Ali. Wote hawa wamekuwa namba moja. Kwa hakika wanajikaza sana, na tuwaombea Mwenyezi Mungu, Mungu azidi kuwapa juhudi za kuweza kuendelea na masomo, na wengine twawaambia waje, wengine twawaambia waje, hata kama umesilimu njoo. Na kila aliyesilimu mtaa huu hana cheti cha kusilimu aje Al-Karim, inshallah atapata hicho cheti bure. Cheti cha serikali cha kusilimisha watu tunacho Al-Karim. Njoo kama umesilimu uchukue bure, na masomo ya waliosilimu pia ni bure. Kwa hivyo inshallah nyote mwakaribishwa Al-Karim. Tumeahidi kufikia 12:30 tuwe twafanya insiraf, na bado dakika 2 mpaka 3, na ni wakati wa dua, na huku tukiwashukuru nyote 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 kwa jumla mpaka ndugu.